Rashid Juma Bedzimba, mjumbe eneo la Kisauni. Leo tuko hapa sisi kwa kupeana fomu za basari ya form 3. Tulianza zoezi hili jana. Jana tulikuwa tunapeana fomu za basari za form 2. Leo ni form 3 na Jumatatu tutakuwa form 4, alafu tutaenda Mwakirunge, alafu tutarudi hapa kupeana college na university na hata driving watakuja kupewa hapa. Kwa hivyo ile zoezi linaendelea vizuri, wametokeza kwa wingi. Jana peke yake walikuja watu 6,000 kwa form 2 na leo form 3 naona inaendelea, huenda tutajua idadi yao baada tumefunga hii kazi. Tumetenga milioni 65. Milioni 65. Nafikiri tarehe ziko pale zimeandikwa vizuri na kila kitu kina tarehe yake. Leo ni form 3, jana ni form 2, Jumatatu ni form 4 na alafu tutakwenda Mwakirunge kupeana form 2, 3 and 4 na college, alafu tutarudi hapa tarehe 20 tutapeana college na university. Na STCW pia tutapeana siku ya college. Hii ni mfumo, hii fedha inatoka katika serikali kuu. Kwa hivyo ni wazi ukiangasikiza jina lake naitwa National Government Constituency Development Fund. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho kinatoka serikali kuu, na hivyo na mimi ni mtu ambaye niko serikali kuu, kwa hivyo ni mmoja katika naweza kutekeleza wajibu huo na wale wengine pia. Na nafikiri mfumo ambao wowote ule, kikubwa ni wananchi watasaidika vipi. Hiyo ndio kitu kikubwa, kwa sababu unaweza ukaweka mahali ambako mwananchi wa chini hawezi kufika. Iwe ni sehemu ambayo mwananchi akenda atakuwa rahisi kuweza kusaidika.